Na shirika hili lilianza wakati mmoja mwanabiashara mmoja alipokuwa katika safari ya kibiashara, akapita pahali panaitwa Solferino, akapata watu wanapigana, na wakati huo hakukuwa na watu wa kupeana huduma za first aid, huduma za kwanza, na watu wengi walikufa, karibia watu 40,000. So aka divert kile ambacho alikuwa akikifanya ambacho kilikuwa cha kibiashara, akatengeneza tents ambazo watu walikuwa wanafanyiwa huduma za kwanza, na akatumia pesa zake za biashara kununua dawa ambazo zilitumika kuwahudumia hawa watu. Na kisha hiyo ilikuwa mwaka wa 1859, 1859. Kisha 1962 akaandika kitabu kinaitwa The Memory of Solferino, ambayo ilikuwa inamkumbusha yale ambayo aliyaona na jinsi ambavyo watu walikuwa wanaumia. So na ideas zake za kuandika hicho kitabu ilikuwa tuwe na a humanitarian organization, yani shirika ambalo litakuwa linahudumia watu wale tunawaita the victims of war, the wounded in the conflict. Na idea lingine lilikuwa ya kwamba kuwe na volunteers katika kila nchi, katika kila mpaka, ili wakati ambapo kuna emergency kama hiyo watu wanaweza kusaidika. Na katika mwaka wa 1864 waliketi chini kama komiti ya watu watano, wakatengeneza hii ambayo tunaita sasa Red Cross. Na kwa sababu alikuwa mfanyabiashara wa Switzerland, katika Switzerland unapata ya kwamba flag yao ama bendera yao iko nyeupe katika background ambayo ni nyekundu. So ili kumheshimu Henry Dunant ambaye alikuwa mwanzilishi wa Red Cross, akapewa ndio tukapewa Red Cross, msalaba mwekundu, ndani ya background ambayo ni nyeupe. So ndio maana tukawa na Red Cross. So tukaendelea hivyo, ndio tuko na shirika ambayo tunaita the International Committee of the Red Cross. So hiyo ndio the founding committee, kamiti ambayo ilikuwa anzilishi ya Msalaba Mwekundu. Kisha walipokuwa wakienda katika nchi ambazo ni za Kiislamu, wakasema msalaba ina ushirika na Ukristo na wao hawapendi Ukristo. So walipata kuwachapa volunteers wetu vibaya sana wakati huo. Na kwa sababu lengo la Red Cross lilikuwa kuwafikia wale ambao wameumia, through a Geneva Convention wakapewa a different kind of a logo ambayo inaitwa Red Crescent. Ndio utasikia tukisema Red Cross, Red Crescent Societies. So kwa sababu ya kitu inaitwa access, ili tuweze kuwafikia tu wale. So kwa sababu ni hii ndio walikuwa wanataka, tukawapa, lakini katika wakati wowote, iwe ni Red Cross, iwe ni Red Crescent, ni muhimu kujua ya kwamba haihusiani kwa njia yoyote na dini ya Kiislamu, ya Kikristu. Alafu kisha pia Israel pia waka request ya kwamba wanataka Red Crystal kwa sababu walisema hawataki msalaba wala hiyo crescent. So lakini yote tisa ilikuwa ili kuwafikia watu. Yeah, so haina mahusiano yoyote na dini.
Okay.
Yeah.
Haya, asante sana Daniel.